Yote leo tumepata ugeni kutoka TIC, Kituo cha Uwekezaji. Nafikiri niko sawa nikisema hivyo, eh?
Mm.
Sawa kabisa.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na tunaye ndugu yetu Bwana Doto, tutajitambulisha hapo Kituo cha Uwekezaji pamoja na majukumu unayoyafanya kutoka Kituo cha Uwekezaji. Karibu sana.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Dr. Stanley, ni afisa mwandamizi ambaye ninatoka katika idara ya Investment Facilitation au huduma uwezeshaji uwekezaji.
Mm.
Ya
Huduma ya uwezeshaji,
huduma, idara ya huduma uwezeshaji uwekezaji.
mnajishughulisha na nini sasa hapo idara ya huduma ya uwezeshaji?
Yani labda kifupi tunaomba kabla sijaingia huko zaidi, napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwatakia heri ya mwaka mpya ya mwaka 2022
Naam. Mm.
Ndio.
Ndio.
Watanzania na wasikilizaji na wapenzi wote wa Global TV duniani kote.
Naam.
Ya pili, napenda kuchukua fursa hii pia kutumia hadhira hii au platform hii kwanza kutambulisha umma kituo cha uwekezaji ni kitu gani, ni nini,
Okay.
Mm.
alafu pia baadaye tunafanya majukumu gani na huduma za mahali pamoja ni kitu gani na kwa nini zilianzishwa.
Na kwa nini zilianzishwa?
Yes, yeah.
Sawa sawa. Tuanze.
Yeah.
Aha, twende.
Kwanza kabisa kituo cha uwekezaji ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 1997 kwa sheria ya uwekezaji ya mwaka 97. Mbali na hapo ilitanguliwa na sera ya uwekezaji ambayo ilikuwa ni sehemu ya maboresho ya sera mbalimbali za uboreshaji wa uchumi Tanzania.
Mm.
Lakini kikubwa kabisa sheria hii ndio ilitoa mamlaka ya uanzishwaji wa kituo cha uwekezaji ambacho kina majukumu ya msingi ya kisheria kama matatu.
Ndio.
Jukumu la kwanza ni kuvutia uwekezaji kwa maana ya kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko Tanzania ili kusudi wafanyabiashara au wajasiriamali wako Tanzania waweze kuzijua fursa hizo na waweze kuwekeza katika fursa hizo, lakini pia kutangaza fursa hizi za uwekezaji zilizoko Tanzania ili wawekezaji walio nje ya nchi na nchi mbalimbali duniani waweze kuzifahamu na kuweza kuwekeza Tanzania.
Okay. Mm. Okay.
Lakini jukumu la tatu ni kuishauri serikali kwa maana ya kutaka uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji, kwa maana ya kufanya tafiti mbalimbali za kisera au kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, na tunakuwa na baada ya hapo tunakuwa na input ambazo tunaziwasilisha katika mamlaka husika kwa ajili ya uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji ili kuweza kuwa na mazingira mazuri
Okay.
Mm.
kwa ajili ya kuvutia uwekezaji na kufanya biashara nchini.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Mansur, utakuwa umeelewa eh?
Nimeelewa vizuri.
Umeelewa nini?
Sasa tena jamani, darasani hapa ndugu yangu.
Wewe wamekuja watu ambao wanataka kukuelewesha. Kwa hiyo vitu ambavyo ulikuwa unatakiwa kuviuliza, uliza, ndio maana nimesema umeelewa nini. Kama bado si yupo hapa.
Doto, tuendelee hapo kwenye huduma ambazo kituo zinatoa.
Ya kimsingi kuna huduma ambazo tunazitoa kwa sababu ya unajua hapo awali kabla ya kuundwa kituo cha uwekezaji kulikuwa na kituo kinaitwa IPC, Investment Promotion Center, ambapo mwekezaji alikuwa akija kuwekeza Tanzania alikuwa anapata changamoto ya kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo ilimlazimu kutembelea au kutafuta taasisi ambazo angezipata sehemu moja zilikuwa zipatikana.
Mm.
Kama labda anataka kuwekeza katika hoteli, ilipashwa hoteli ya kitalii, ilipashwa aende wizarani au aende TRA independently au aende NEMC.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa katika mlolongo huo alikuwa anakuta kwamba anatumia muda mwingi sana kupata huduma za kiuwekezaji.
Mm.
Kwa hiyo sasa katika kufanya tathmini ikaona kwamba haitakuwa sio busara au sio vizuri kuwa na mazingira ya jinsi hiyo, kwamba tunaweza tukakosesha kuwa na uwekezaji wenye tija nchini. Kwa hiyo ndipo kwa kuunda sera hii na sheria ya uwekezaji mwaka 97, kwa hiyo ikatoa mwanya mzuri wa kuwa na kuanzisha na kituo cha uwekezaji ambacho kinatoa huduma za mahala pamoja, yani kwa Kiingereza wanaita one stop center.
One stop center, okay?
Yes. Kwa maana hiyo mwekezaji anapokuja kwenye one stop center halazimiki kimsingi kwenda kwenye huduma zingine. Yani kwa maana ya mwamvuli wa one stop center kuna taasisi ambazo za msingi ambazo ziko ndani ya kituo cha uwekezaji ambazo kinawajibika kutoa huduma kwa wawekezaji.
Baadhi naomba nitaje kwa ruhusa yako na mtangazaji. Kuna huduma ambazo ziko za msingi ambazo za msingi kabisa ambazo zinahitajika kwa na wawekezaji. Mojawapo ilikuwa ni taasisi ya BRELA, yaani msajili wa makampuni, na ambao ni hitaji la msingi kabisa.
Okay.
Mwekezaji anapokuja kuwekeza Tanzania lazima afikirie au na consideration ya kuanzisha kampuni ambalo litakuwa linatekeleza uwekezaji wake. Lakini pia kuna taasisi ya TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambapo hii kimsingi kama tunavyojua ni lina jukumu la kuhusiana na mambo ya ukusanyaji wa kodi, lakini pia lina jukumu pia ya kuhusiana na mambo ya vivutio vya uwekezaji vya kikodi vile. Lakini pia kuna swala la afisi nyingine ambayo chini ya kituo cha uwekezaji ni Wizara ya Ardhi. Kuna dawati la watu wa ardhi pale ambao wana jukumu la kwanza kufanikisha ardhi ya uwekezaji kwa wawekezaji. Lakini pia kuna ofisi ya NEMC ambayo jukumu la msingi walilonalo ni kuwezesha wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza Tanzania kuweza kupata vile vyeti vya tathmini ya mazingira.
Mazingira, ndio.
Yes. Lakini pia tuna ofisi ya TANESCO. Kama tunavyojua, miundombinu ya umeme ni muhimu sana katika kupelekwa katika miradi ya uwekezaji. Kwa hiyo tuna dedicated principal officers ambao wanawajibika kufacilitate upelekaji na utatuaji wa changamoto za miundombinu ya umeme katika miradi ya uwekezaji. Lakini pia tuna shirika la TBS ndani ya TIC ambalo kazi yake ni kutoa miongozo na kuwezesha upatikanaji wa vyeti vya viwango. Lakini pia tuna TMDA ambao zamani walikuwa na TFDA kabla hawajaja TMDA kwa ajili ya miradi ambao ya wawekezaji ambao wataweza kuwekeza katika viwanda vya madawa na vifaa tiba.
TMDA, okay. Okay.
Lakini pia tuna idara ya uhamiaji ambayo kazi yake inasaidia wawekezaji katika upatikanaji wa vibali vya kuishi na vya kuishi nchini.
Okay.
Lakini pia tuna idara ya kazi ambayo pia ina jukumu la upatikanaji wa mchakato mzima wa utoaji wa vibali vya kazi kwa wawekezaji.
Pale pale TIC.
Lakini pia tuna NIDA, upatikanaji wa utoaji vitambulisho vya taifa, kwa sababu ni kigezo cha msingi pia mwekezaji
Okay. Nice.
Mtu kuwa nacho.
kuwa nacho. Lakini pia tuna taasisi ya OSHA.
Okay.
OSHA ambayo ni ya usalama mahali pa kazi na vitu kama hivyo.
Tunadili na masuala ya usalama.
Lakini katika hayo yote tuna huduma ya aftercare ambapo tuna jukumu kama kituo kutembelea wawekezaji waliowekeza kwa ajili ya kutatua changamoto na kuwa encourage waweze kuendelea kuwekeza Tanzania kwa miradi ya upanuzi. Yeah.
Sawa, mimi natamani kufahamu tu hii process yote pamoja na kuweka kituo pamoja imewasaidiaje wawekezaji wa ndani hasa katika kuhakikisha kwamba tuna promote hawa wawekezaji wa ndani kwetu.
Na mimi niongezee tu hapa hapo. Unajua wananchi wengi hata mimi ukiniambia mwekezaji, yani naweza nikawa nafikiri labda ni mtu anayetoka ng'ambo kuja hapa ndo anaitwa mwekezaji.
Yeah.
Yani ni vigumu mimi kama Mtanzania au katika hali ya kawaida tu nikajiita na mimi ni mwekezaji. Hebu nisaidie hapo, uwekezaji huu wa ndani hasa kwa watu hawa wa ndani ukoje koje, ili na mimi sasa nijione ni mwekezaji.
Sawa.
Sawa, jibu mimi nitakuja na swali.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza naomba ni kabla sija kujibu kwa maana ya vigezo vya kisheria na ni mwekezaji ni upi na uwekezaji ni nini, naomba niseme kwamba kulikuwa kuna mtazamo chanya au notion ambayo iko kwa kada ya wajasiriamali wa Kitanzania ambao kupasive au kuiona au kukiona kituo cha uwekezaji kama kimekuwa set up au kimetengenezwa kwa ajili ya kuhudumia wawekezaji wa nje. Na nataka nichukue fursa hiyo kwamba kituo cha uwekezaji kimetengenezwa kwa ajili ya kuhudumia wawekezaji wa ndani na nje pia.
Okay.
Na tunapozungumzia uwekezaji kwa vigezo vya sheria ya uwekezaji, tunazungumzia sheria ya uwekezaji inawatambua wawekezaji kwa maana ya vigezo vya kimtaji. Ili kampuni itambulike kwamba inawekeza katika mradi fulani, kigezo cha kwanza mtaji kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji kwamba kiwango cha chini cha mradi, thamani ya mradi inapaswa iwe dola 100,000 za Kimarekani, ni takribani kama milioni 200 na kidogo, na kwa wageni ni dola 500,000.
200 na kidogo.
Kwa hiyo inaonekana kwamba sheria yetu imejaribu kudiscriminate, yani au kutenganisha viwango vya mtaji katika mradi ya uwekezaji ambayo inawekezwa Tanzania.
Okay. Okay.
Yeah, hiyo ni katika vigezo vya kisheria, lakini katika maana halisi ni uwekezaji ni nini, ili mwananchi wa kawaida aweze kunielewa, ni shughuli yote ya kibiashara ambapo mjasiriamali ana komiti pesa zake kwa kusudio la kupata faida na wala si vinginevyo.
Okay.
Na kama unaofanya usipotegemea kwa ukifanya shughuli yote ya kuwekeza alafu usio na kusudio la kupata faida, hiyo sio uwekezaji, itakuwa ni charity au ni foundation kwa ajili ya kutoa msaada. Ya naomba kwa labda nieleze katika mtazamo huo zaidi.
Okay.
Ya na labda nije kwa swala jingine ambalo umeuliza ni kwa tunawasaidiaje wawekezaji wa ndani.
Wawekezaji wa ndani.
Ni kwamba kwanza tunachokifanya kama kituo cha uwekezaji, vitu ambavyo tunavilenga kwanza na huduma ambazo tunazitoa kwa wawekezaji wa ndani. Kwanza huwa tunatangaza fursa kwa kutumia forum tofauti tofauti hapa nchini kwa wajasiriamali walio Tanzania, kwanza waweze kutambua, lakini pia kwa kuwa encourage, kwa kuwashawishi kuweza kuwekezaji ili kuweza kupata cheti cha kivutio, kwa sababu mwisho wa siku miradi inavyosajiliwa kituo cha uwekezaji huwa tunatoa cheti cha kivutio kwamba mradi unatambulika kama mradi wa uwekezaji, lakini pia uweze kupata nafuu ya tax relief, yani kwa maana ya vivutio ya uwekezaji, kwa maana ya nafuu za kodi.
Okay.
Kwa mfano naweza kusema kwa mfano Global Television hii ni uwekezaji ambao unawekeza katika tasnia ya habari.
Okay.
Hiyo facility zote, kwa mfano labda ambazo bidhaa za mtaji kwake yeye itakuwa ni hizi mnazoziona hapa mbele yenu, everything ambayo inahusiana na ambavyo inawezesha radio iweze ku take off.
Okay. Okay.
Kwake yeye facility zote ambazo anawekeza hapa hizo kwake ni bidhaa za mtaji. Kwa hiyo wakati anafanya investment yake, kwa maana ya kufanya importation, inamgarantie kupata punguzo au relief ya tax wakati anafanya importation ya facilities zake kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kufanya investment. Hali kadhalika let's say kwa mtu ambaye anawekeza katika safari za utalii kwa maana ya tour operators, yeye anayewekeza katika safari za utalii au tour operators, mtaji wake mkubwa ni magari.
Yeah.
Kwa hiyo anaposema mradi wake anapata cheti cha uwekezaji, lakini pia kinampa nguvu ya kisheria kupata tax relief au tax exemption wakati anafanya importation ya yale magari.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo msaada nao naweza kusema moja kwa moja ni zile relief atakazozipata yeye ambazo zitamsaidia kupunguza gharama za uwekezaji anapofanya uwekezaji wake katika wake.
Okay.
Sawa sawa. Turudi kwenye huduma, turudi kwenye service huduma ambayo umetoa, ambayo ndio kitengo ambacho kumbuka.
Yes. Yes.
Sasa utueleze kwa upana wake.
Yeah.
Karibu sana Dokta.
Ya kimsingi huduma za mara pamoja kama nilivyosema awali kuna taasisi kama taasisi zipatazo kama 12 katika ambazo nimekwisha zitaja.
Ambazo umeshazitaja.
Na kwa nini hizi kulikuwa na sababu ya kuboresha zaidi? Kwa sababu wakati IPC ilikuwepo kulikuwa hakukuwa huduma za mara pamoja kuwepo. Lakini wakati tunaanza mwaka 97 huduma zilikuwa ni kama ofisi, zilikuwa kama ni ofisi tatu. Kulikuwa na msajili wa makampuni TRA, Labor pamoja na immigration. Kwa hiyo ikaonekana kwamba miaka ilikuwa inakwenda bado kuna huduma za msingi zingine zilikuwa zinahitajika. Kwa hiyo uboreshaji umekuwa ukiendelea miaka kwa miaka.
Inahitajika.
Okay.
Yeah. Na hii yote imefanywa hivi kwa sababu kubwa ya msingi ni kuondoa urasimu na kupunguza muda ambao mwekezaji anaweza kutumia katika kutekeleza mradi wake.
Okay.
Yeah. Na kikubwa tunachofanya kwa mfano kwa uwepo wa huduma hizi, na uzuri kwa sasa hivi tumekwenda tuna huduma za online services ambazo zimechangia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza muda wa utoaji wa huduma unaotolewa kwa wawekezaji.
Okay. Oh, huduma. Okay. That's very nice.
Yeah. Kwa mfano naweza nikupa mfano cheti chetu cha uwekezaji tunachotoa kwa wawekezaji, cheti cha vutio, kwamba kinaweza kikatumia ndani ya hata siku tatu iwapo kama siku tatu iwapo kama zile document zote za msingi ambazo zimekamilika.
Siku 3 zimekamilika. Okay.
Ya hali kadhalika kwa mfano, na kizuri zaidi kwa mfano sasa hivi mifumo ya labda ya kazi kwa wawekezaji ambao miradi ambao wanataka wafanye kazi wa kigeni kwa ajili ya kuleta ujuzi na kujenga capacity kwa wafanyakazi wa ndani.
Kwa wafanyakazi ndani.
Mifumo ya labor na immigration iko imeunganishwa, iko pamoja.
Iko pamoja.
Kwa maana hiyo mwekezaji anafanya application kwenye kibali cha kazi,
Automatically anapata, inaenda moja kwa moja.
moja atapo document ambazo ataziwasilisha kwenye mfumo wa labor halazimiki kuziwasilisha kule immigration, kwamba zitakuwa zimepita labor kwa sababu document zilikuwa ni hizo hizo,
Oh, very
Okay.
akiroji zinakwenda moja kwa moja.
nice.
Kwa hiyo imefupisha, na kama document zitakuwa zimekuwa zimeandalika vizuri, basi mchakato mzima wa utoaji wa kibali mpaka immigration inaweza ikachukua chini ya siku 14. Yeah.
Chini ya siku 14.
Chini ya siku 4 inakuwa kibali kinakuwa kimetoka.
Lambano una swali?
Naam, nilikuwa nataka nijue kuhusiana kwa sababu tumekuwa siku zote tukishauri pia na kushawishi wawekezaji wa ndani. Pengine ni kitu gani ambacho kama taasisi mmekifanya kuhakikisha kwamba inakuwa ni sehemu pekee ya kuwavutia wawekezaji wa ndani, ikiwemo vigezo na masharti ambayo ni nafuu kwa wawekezaji wa ndani?
Ya kwanza ni kitu ambacho tunakifanya ni kingine, huwa ni kuna idara maalum ambayo iko inaitwa Investment Promotion, ambayo lengo moja la idara hii ni kufanya mkakati au ni kutengeza program ambayo inajaribu kuwaunganisha wawekezaji wa ndani au kama wajasiriamali na wawekezaji wakubwa, kwa sababu utakuta kwamba kada ya wajasiriamali wengine wako wanatoa huduma au wanazalisha bidhaa ambazo zinaweza kuwa zinahitajika na miradi mikubwa ya wawekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo huwa kuna dedicated program au program maalum ambayo kwanza huwa tunajaribu, inaitwa Business Linkage Program. Ya kwanza huwa tunajaribu kutambua mahitaji ya huduma gani au bidhaa gani inahitajika na mwekezaji, alafu tunatambua wajasiriamali gani wenye uwezo wa kuweza kutoa huduma hiyo kwa viwango na kwa muda.
Ndio.
Na kinachofanyika hapo ni kujenga uwezo sasa ili waweze kuzalisha au kutoa huduma ambayo inakidhi viwango na matakwa na hitaji la miradi ya uwekezaji.
Okay.
Yeah. Lakini pia kwa hicho mbali nayo, lakini kitu kingine pia huwa tuna Kituo kama nilivyosema awali kwamba kituo cha uwekezaji kiko kwa Watanzania wote, na tunachokifanya sisi huwa tunakuwa tunatoa huduma za ushauri kwa ajili ya ushauri na kumguide, kwa sababu changamoto iliyoko Tanzania ni kwamba wajasiriamali wengi ni kwamba wanategemea taarifa nyingi ziwakute mezani.
Okay.
Yaani kuna lack ile sense ya aggressiveness ya kutafuta taarifa, na kama tunafahamu taarifa ni nguvu, na taarifa inakupa mamlaka ya au uwezo wa kufanya maamuzi, kwa sababu unakuwa na data kamili.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanapokuja wanapokutembelea kituo cha uwekezaji, huwa tunatoa huduma za kuwa guide na kutoa taarifa za msingi ambazo zinawawezesha wao kuwekeza kwa mujibu na kanuni za uwekezaji.
Mimi nitakuwa nimeelewa vizuri.
Mimi leo vizuri sana. Kwa kwenda.
Labda amekuja na nini kumaliza malizia.
Yes.
Maana Doto amekuja na mtu. Mmeshapata utambulisho. Maana inawezekana kana neno au ndo mmeshaanza kuwatenga. Kuelekea 2025.
Anamaliza Doto. Doto, kwa kuenda tumalize.
Yeah.
Natuletea ujumbe gani sasa jamii kutoka TIC?
Ujumbe ambao nitaka kuachia jamii na jumuiya ya Watanzania wote waliko Tanzania na nje ya nchi na wapenzi wa Global TV kwamba tunachukua fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji kuwakaribisha kituo cha uwekezaji, kwanza kupata taarifa sahihi namna ya kuwekeza, na pili ni kwamba kituo cha uwekezaji kipo kwa ajili ya Watanzania wote, na wafike ofisini kwa ajili ya kupata miongozo ya namna bora ya kuweza kuwekeza nchini. Asante sana.
Okay.
Sawa. Tukushukuru sana kutoka TIC, anaitwa Doto Stanley.